Kituo cha utafiti ambacho kituo hicho kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba kinatafuta wadau, kinashirikiana na wadau ili kuhakikisha kwamba kazi ambazo zinafanyika ndani ya jeshi ili hasa kwenye mafunzo wahakikishe kabisa kwamba yanaboreshwa. Kwa hiyo mimi niendelee kuhakikishia kwamba maafisa ambao wako chuoni sasa wanaojifunza sasa hivi tuna taasisi zaidi ya 12 ambazo tayari zimeshatoa mafunzo na wametoa mafunzo mazuri yakilenga katika nyanja mbalimbali ambazo tunaenda kuzifanyia kazi kwa undani zaidi. Kwa hiyo tunategemea jeshi letu la sasa watakaomaliza watakuwa ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana kulinganisha pia hata na waliotangulia. Lakini pia tunahakikisha kwamba utendaji kazi wa jeshi la polisi unaendelea kwenda kuimarika kwa sababu tunawatoa maafisa ambao wanaenda kukaa kwenye viti vyao na kuenea vizuri kama inavyotakiwa.
Ni muhimu sana kutengeneza ku integrate your diversity, wanawake na wanaume na diversity, ili kuweza kuenda na upamoja kwenye kudhibiti masuala ya ukatili wa kijinsia kwenye jamii zetu. Jambo la pili pia ni lazima jamii ielewe namna gani ya kuengage, na jeshi la polisi lielewe namna gani ya kuengage jamii. Jamii ina mila zake, ina tamaduni zake. Kwa hiyo ni muhimu sasa pia kabla ya kufikia jamii hiyo kufanya uchambuzi. Jamii hiyo ni ya namna gani? Ina mila zipi? Ina wanawake wa namna gani? Wanaume wa namna gani? Ili kutengeneza ushirikishwaji ambao utakuwa effective, ambao utaleta matokeo, ni muhimu sasa maafisa hao ambao wanategemea kwenda kufanya maamuzi kwenye level za wilaya na level ya vituo vikubwa waelewe kwamba wanaenda kuhusika au kudili na jamii ya namna gani.
Elimu hii tunajua inakwenda kutujenga, inakwenda kutupa mwanga namna gani kuweza kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutengeneza miongozo ambayo inaweza ikatusaidia sisi kuona namna gani tunaweza kupunguza hizi athari au kukomesha kabisa swala zima la gender based violence katika jamii zetu.
Maofisa ambao tunatarajiwa kwenda katika ngazi mbalimbali za kazi kama operation officer, kama engagement, community engagement officer, kama OCS, kama OCCID au kwa nafasi yote ambayo tutakuwa tumeipata kwa ajili ya kuongoza wenzetu, tutumie hizi njia as a soft model ambayo inaweza kuturahisishia kufanya kazi zetu katika maeneo yetu. Hayo ndio mambo ambayo nimeyapata katika lecture ambayo hao wataalamu kutoka Maendeleo ya Jamii Tengeru wameweza kutuambia.